Ni mwendelezo wa update mtazamaji na mfuatiliaji wa Kala TV, karibu sana. Na kama hauja subscribe Kala TV kwa habari za michezo na burudani, basi fanya hivyo ili usipitwe na chochote kile ambacho tutakuwa tukipakia kwenye channel yetu. Mimi naitwa Said Luambano na leo nina story kubwa sana kupitia mastaa wa Yanga ambao wameuanza mwezi Novemba vizuri kabisa, ikiwa ni baada ya uongozi wa timu hiyo kuingizia kitita cha shilingi milioni 200 katika sehemu ya bonus yao ya ushindi wa mechi ya Ngao ya Jamii mbele ya Simba. Mabosi hao waliingiza fedha hizo Jumatatu hii na kiasi cha fedha kilichobaki cha milioni 200 wanakiahidi kulipwa mapema wiki ijayo, ni baada ya kupita kwa muda mrefu bila yao kupewa fedha zao. Katika mchezo huo uliopigwa uwanja wa Mkapa Septemba 25 mwaka huu, ni Fiston Mayele ambaye ndiye aliyefunga bao pekee na kuipa Yanga ushindi wa bao 1-0. Kwa mujibu wa mtoa taarifa kutoka Yanga, ameliambia gazeti la Champion Jumamosi kuwa uongozi tayari umewalipa wachezaji, ila bonus ambayo walikuwa wanadai ikiwa ni ile ya mchezo dhidi ya Simba Jumatatu ya wiki hii walilipwa milioni 200 na wiki ijayo wanatarajia kumaliza zile 200 zilizobaki ili kurudisha morali ya wachezaji kupambana. Ndicho ambacho amekizungumza aliyetoa taarifa kupitia gazeti la Champion. Sasa gazeti la Champion halikuishia hapo, lilimtafuta mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga na mjumbe wa kamati tendaji Rogers Gumbo, ambaye amesema utaratibu wa kutoa bonus kwa wachezaji wa Yanga ni utamaduni wa kawaida na wachezaji wote wanajua ni kiwango gani wanakipata iwapo watashinda au kutoa sare kwenye mchezo. Kuhusu ni muda gani mpaka malipo hayo yanaweza kukamilishwa inategemeana na mchezo. Kuna mechi malipo yake huwa baada ya mechi, lakini kuna mechi ambazo malipo huchukua muda kukamilika. Kwa hiyo wazee wa Jangwani, bonus ni za kutosha sana pale. Ukifanya vizuri, ukishinda mchezo, basi mabilioni hayo mapesa yanawekwa mezani na vijana wanalipwa, na hiyo inaaminiwa sana kwa kutoa morali ya wachezaji. Ndicho ambacho wanakifanya Yanga ili kuhakikisha kwamba wanashinda mechi mfululizo. Mimi naitwa Said Luambano, nasema shukrani kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Kala TV kwa story mbalimbali, basi endelea kutufuatilia pia, lakini kama hauja subscribe, subscribe channel yetu ili uwe mjanja zaidi kupitia mastori mbalimbali ambayo yatakuwa yakiwekwa kupitia Kala TV.